Wacha nikwambie, watasema tunapiga makelele saa hii katika street zote. Unaona unakuta baa ngapi na zingine zinakaa open mpaka very late at night, makelele iko pale. Zingine mpaka tunaombea zifungwe, na ni vibaya sana biashara zingine. Tupige makelele ya watu ambao wanamtafuta Mungu. Mimi nitapiga kelele nikimuita Mungu akuje kwa situation ambayo iko hapo. Waseme wasiseme. They will always, kila wakati wako na jambo la kusema kuhusu sisi ama kuhusu Wakristo. Kwa sababu wako na freedom. There is freedom of speech. They can say anything they want to say. Lakini kelele tutapiga tukimuita Mungu akuje kubadilisha maisha yao. Kwanza mimi nina challenge wachungaji sana. Wachungaji akishapata kanisa kubwa iko na watu 500, wanatoa tithe na offering, anatosheka. Mimi nawaambia tokeni. Tokeni. Yesu alisema go ye, nendeni. Na ndio sababu tunafanya hii crusade. Hapa ndio kila kanisa, kila member, kila mfuasi awe involved
To bring to us.
When I sit and I look at the sons, our sons and daughters out there in the university, out there in the streets, it reminds me of this call. Go ye and transform those lives.
So many fathers, but we have that specific fellowship that we meet.
In going out. Tuende majengo, tuende kwa street, tuende mahali amesema panaitwa nini pale Nairobi. Hata ametaja street. Hiyo street nafikiri inaitwa nini? Koinange Street. Hata hao wasichana tuende tuwaonyeshe there is another way, there is an alternative, and the best ni Yesu Kristo. Ni kweli.
Forgiveness for our sons who abused us.
Wacha nikwambie, watasema tunapiga makelele saa hii katika street zote. Unaona unakuta baa ngapi na zingine zinakaa open mpaka very late at night, makelele iko pale. Zingine mpaka tunaombea zifungwe, na ni vibaya sana biashara zingine. Tupige makelele ya watu ambao wanamtafuta Mungu. Mimi nitapiga kelele nikimuita Mungu akuje kwa situation ambayo iko hapo. Waseme wasiseme. They will always, kila wakati wako na jambo la kusema kuhusu sisi ama kuhusu Wakristo. Kwa sababu wako na freedom. There is freedom of speech. They can say anything they want to say. Lakini kelele tutapiga tukimuita Mungu akuje kubadilisha maisha yao. Kwanza mimi nina challenge wachungaji sana. Wachungaji akishapata kanisa kubwa iko na watu 500, wanatoa tithe na offering, anatosheka. Mimi nawaambia tokeni. Tokeni. Yesu alisema go ye, nendeni. Na ndio sababu tunafanya hii crusade. Hapa ndiyo kila kanisa, kila member, kila mfuasi awe involved in going out. Tuende majengo, tuende kwa street, tuende mahali amesema panaitwa nini pale Nairobi. Hata ametaja street. Hiyo street nafikiri inaitwa nini? Koinange Street. Hata hao wasichana tuende tuwaonyeshe there is another way, there is an alternative, and the best ni Yesu Kristo. Ni kweli. Na mimi naunga mkono vile amesema.
We call them irrelevant. And what you criticize, you will never.
So we thank God for your choosing to come.
Agenda, the agenda.
Genesis chapter 11, when the people were building the Tower of Babel, that's what God came down. He didn't send an angel. Okay. But my That is what
Karanja asked for permission. He's not around. And if we are going to overcome the spirit of religion,
This country, a time like this,
today there is going to be a new connection.
Steward. Bwana asifiwe. I want to take this opportunity to read.
Pastor Dorcas has mentioned something to us fathers, that we forgive our sons.
Who is not together with us, to our God. We don't want to lengthen the time for introductions because opportunity now to bring to us.
When I sit and I look at the sons, our sons and daughters out there in the university, out there in the streets, it reminds me of this call. Go ye and transform those lives.
So many fathers, but we have that specific fellowship that we meet.
And I've been telling them here in Thika, if God
talk. And it is not every time that we get the opportunity. iPhone better than I do. Does it make my son why?
Wetu watubariki na tunashukurani sana. Si ni kweli?
Let's listen. Let's do what God wants us to do.
May